Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika ardhi hii ya Mombasa nchini Kenya, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi kabisa wamehudhuria katika hoteli hii ya Al-Munawwara inayopatikana hapa Bondeni, karibu kabisa na hospitali ya Saifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamefanikiwa watu wengi kabisa kupata dawa zao kwa matatizo ya aina mbalimbali. Na tunamshukuru Allah mpaka sasa walio wengi katika wale ambao wanaotumia dawa zetu wanasema tunaona mabadiliko na maendeleo yaliyokuwa mazuri kabisa kwetu sisi. Hatuna la kusema, bali tunasema neno moja tu tunaishi nalo kwa kusema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Hakuna ujanja wala nguvu ya mtu yoyote kuweza kulifanya jambo isipokuwa ni kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu za hali ya juu na aliye mtukufu na mwenye uwezo usiowezwa wala kuwezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sisi ndio maana penye usemi wetu unaosema dawa ni sababu na mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wapo wengine wengi kabisa katika maeneo mbalimbali, wakiwemo katika ardhi ya Nairobi. Wao wameagiza fedha zao wakatuma dawa zao, na alhamdulillah zimesafiri na wengine zishawafika na tayari nao wanaendelea kutumia. Bali sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la haula wala quwata illa billahi alali alazim. Lakini kadhalika na maeneo mbalimbali, ikiwa kuna watu wako Malindi, nao pia wameagiza dawa zao zimefika pale walipo, na alhamdulillah sasa wanaendelea na kutumia. Hivyo wewe ambaye upo katika ardhi hii ya Mombasa, biidhnillah fanya haraka. Tuna wiki moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya uwepo wa watu wengi wakatuomba angalau tuongeze siku, tuna wiki nyingine mbele biidhnillah. Njoo hapa Bondeni katika hoteli ya Al-Munawwara ili uweze kupata huduma iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna watu wamesumbuliwa sana na vivuli katika miili yao, yaani wamesibiwa na vivuli ambavyo vimeivaa miili yao vikasababisha wao kuwa ni watu ambao wanaofeli katika kila mpango wanaopanga, lakini kadhalika wanaofeli katika kila biashara wanayofanya, lakini wakajikuta wanafeli katika kila mahusiano yaliokuwa mazuri, yanaingia doa, yanaingia dosari, vinaingia visirani, zinaingia hasira na chuki, hatimaye watu kuachana, kuvurugana, kutopendana tena, kuwa katika hali za aina kadha. Hii ni kwa sababu ya kusibiwa na baadhi ya vimvuli katika miili yao, vikawa vimvuli hivyo vinasogea mbele pale ambapo kunapokuwa na mafanikio, basi panaharibika katika hali ya aina moja au nyingine. Qala Ibnu Uthaymin, amesema bwana mkubwa huyu ambaye anaitwa Ibnu Uthaymin, hicho kimvuli tunachokizungumza ni kitu gani? Ma yusammiha al-amma al-ana annahata, kimvuli hicho ni kile ambacho watu wengi kutokana na jamii zao na maeneo yao namna yalivyo, wao wanaita annahata. Annahata ni kimvuli kikimvaa mwanadamu, basi mambo mengi sana huwa yanaharibika katika hali ya aina moja au nyingine.
Lakini kadhalika akasema wa ba'dhuhum yusammiha an-nafs, na baadhi yao kimvuli hicho kenye kuharibu mambo na mipango mara kadha huwa wanakiita an-nafsu, kwa maana hii ni nafsi imeingia katika nafsi ya mwanadamu. Nini maana yake? Maana yake huyu mwanadamu atakuwa ni mtu ambaye ana mipango mingi mizuri, lakini inaishia hewani, haifiki katika malengo yanayokusudiwa. Ana mahusiano mazuri baina yake na mkewe au baina yake na mchumba wake au na mtarajiwa wake, lakini mahusiano yanaingia dosari, hatimaye kuvurugika na kuharibika. Basi katika mazingira kama haya, bwana mkubwa Ibn Uthaymeen anasema wa ba'dhuhum yusammiha an-nafs, baadhi ya watu hayo huyaita kwamba hii ni nafsi chafu ambayo inaweza kuharibu mambo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini akasema wa baadhuhum yusammiha alhasad, lakini na baadhi ya watu wanaita hichi kitu kilichomvaa mwanadamu kikamletea athari na mashaka, matatizo ya hapa na pale, basi hiki kinaitwa ni hasadi. Hasadi ambayo ni hatari sana katika mazingira ya mwanadamu. Iwapo umesibiwa na hasad, ndipo pale utaona mipango haikamiliki, ndipo pale utaona biashara hazina faida na wewe, wewe ni mtu wa kufilisika na kujikuta unaishia katika madeni haya na yale. Lakini kadhalika utajikuta ni mtu ambaye yani unachukiwa bila sababu. Ukifanya jambo zuri linabadilika katika mtazamo wa watu na kuonekana ulichofanya ni upuuzi na jambo baya, watu watakuchukia bila sababu katika mazingira kama haya. Hiki ni kitu ambacho kwa mujibu wa Ibn Uthaymeen anasema hiki ni kitu kinachoitwa alhasad. Wa aidha yutlaqu alaiha ismu an-nadhara, na akasema kadhalika katika mazingira kama hayo kuna wakati inaitwa an-nadhara kwa maana ya kijicho. Pia mwanadamu akisibiwa na kijicho inawezekana akaharibikiwa yeye, ikaharibikiwa familia yake, lakini kadhalika ikaharibika kazi yake, lakini kadhalika mahusiano yake na wanadamu wenzake, mahusiano yake na mabosi zake, mahusiano yake na wafanyakazi wake, mahusiano yake na kila aliye mtu bora upande wake, yanawezekana yakaingia dosari kwa sababu mtu huyo amesibiwa na kitu kinachoitwa an-nadhara, kwa maana kijicho katika hali ya aina moja au nyingine. Wa aidha ainul hasud, lakini kadhalika na akasema vile vile baadhi ya watu katika hiki kilichomvaa mwanadamu kinachoharibu kazi zake na majambo yake wanakiita ainul hasud, kwa maana ni jicho lilojaa hasadi, lilojaa uvunjifu wa mambo, lilojaa uharibifu wa kila kilicho kizuri katika hali ya aina kadhaa. Ndio maana utajiona wewe ndugu yangu kama una gari nzuri kabisa, lakini maadamu imetazamwa kwa jicho baya, kila inapokwenda lazima itaharibika. Namkumbuka bwana mkubwa Ibn Baz anasema ya kwamba yani masala ya kijicho, kijicho kinaweza kuharibu hata vyuma katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana, na inaweza ikasibu hata viwanda, lakini na idara mbalimbali inaweza vikasibiwa na mazingira kama haya, akajikuta mtu anaharibikiwa kutokana na mazingira haya na yale. Hivyo yeye ndugu yangu ambaye bila shaka unaona una mipango mizuri, una kazi nzuri, lakini kadhalika unaishi na watu unataka wakupende wawe pamoja nawe, lakini mambo yakaenda tofauti na vile ambavyo wewe ulivyokuwa unatarajia. Inawezekana umepigwa na kitu kinachoitwa al-ankisi, au kitu kinachoitwa ainul hasud, au kitu kinachoitwa al-hasad, au kitu kinachoitwa an-nafs, au kitu kinachoitwa an-nahata. Vyote ni kitu cha aina moja, isipokuwa majina yatakuwa ya aina mbalimbali kutokana na maeneo na lugha ya matumizi ya maeneo mahala ulipo katika hali za aina kadha. Hivyo ewe ndugu yangu, iwapo utayaona haya yamekusibu, jitahidi sana ujipatie dawa yako hii inaitwa al-ankis. Al-ankisi ni mjumuiko wa mimea ambayo ina pawa ya ajabu na nguvu inayoshangaza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuvunja vunja, kuondosha athari na mashakili ya kisihri ambayo pia inawezekana mashakili ya kihasadi ambayo pia inawezekana yamekusibu, ikawa jambo lako kila unalofanya haliendi, kila unapofanya biashara hazifanikiwi, kila unapoanzisha mahusiano hayafiki mwisho. Basi Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jitahidi sana kufika katika hoteli ya Munawwara hapa Bondeni biidhnillah, ili ujipatie dawa yako inaitwa Al-Ankis, ambayo ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka ufahamu ya kwamba dawa ni sababu na mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kila yule ambaye amemkadiria kupona kupitia kwa dawa zetu, huyo aweze kutufikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya haraka, Al-Ankis ni mujarrab sana katika mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ipo kanuni nasema, la tasali tabiba wasali almujarrab. Siku zote usimuulize tabib, dawa yako ina ubora wa hali ya aina gani? La, fasali almujarrab, basi uliza ile ambayo watu wametumia na tayari natija ikaweza kuonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Al-Ankis mujarrab sana kwa ajili yako. Iwapo kama una mashaka ya Al-Ankis ni mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hapa mkononi mwangu nayo dawa nyingine inaitwa Al-Ibtal. Hii ni mujarrab pia kwa ajili ya kubatilisha masala ya asihri, kwa sababu uchawi nao ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Ukimsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine ambaye anaitwa Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, huyu bwana mkubwa anasema anwa'ul masi arba'atun. Huyu bwana mkubwa anasema aina ya watu wanaposibiwa na masi za kishaitani pamoja na uchawi vimegawanywa katika sehemu kuu nne. Akasema sehemu ya kwanza masun kulliyu, kuna mtu inawezekana amesibiwa na athari ya uchawi, lakini uchawi umeathiri mwili wake mzima, hakuna sehemu ilobaki salama katika mwili wake, bali mwili wote umepata madhara ya kichawi. Na sasa kila utapomuuliza, kidole kinauma, mguu unauma, mifupa inauma, tumbo linauma, kifua kinauma, na mfano hayo, kichwa kinauma, basi kila kitu yeye atakuwa katika hali za namna hiyo. Hii inaitwa masun kulliyu, manake ni kusibiwa na athari za kishetani au uchawi, lakini ikaathiri mwili mzima bila kubakiza sehemu katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini sehemu ya pili akasema usihri au uchawi unaweza kumsibu mwanadamu katika mfumo wa masun juz'iyu, kwa maana ukamsibu mwanadamu ikawa ni sehemu fulani tu ya mwili wake. Ndiyo kuna baadhi ya watu wamesibiwa na uchawi, wao ni katika matumbo yao tu, matumbo yanauma sana, matumbo yanajaa, matumbo yamekuwa katika hali ya aina kadha. Au kuna mwingine amesibiwa na uchawi, kinachouma kwake ni moyo tu, moyo ndio unamuuma sana, moyo umepata madhara, kumbe ni masun juz'iyun, kwa maana amesibiwa na uchawi lakini sehemu fulani ya mwili wake. Mwingine figo, mwingine maini, mwingine katika sehemu ya mgongo, mwingine kichwa, mwingine shingo, mwingine mifupa. Basi ili mradi kila mmoja na aina uchawi ulipokwenda kukaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dawa hii inaitwa al-ibtalu sihr. Hii ni mujarrab katika kubatilisha na kuondosha mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika bwana mkubwa huyu akasema sehemu ya tatu ya uchawi ambao unaweza kumsibu mwanadamu, kuna kitu kinachoitwa masun aridhu, yani kuna mwanadamu anaweza kusibiwa na uchawi lakini ikawa uchawi huu unakuja kwa wakati fulani. Kuna wakati linazuka tatizo, anakuwa tight kabisa katika tatizo, lakini baada ya muda hali ile inamuondoka, anabaki salama, anaendelea na shughuli zake. Ukifika muda fulani tena hali inarudi tena. Basi hii inaitwa masun aridhu, yani ni kusibiwa na athari za uchawi, lakini unakuja kwa nyakati fulani, alafu baadaye unakuacha tena, unapumua tena, unarudi tena. Basi ili mradi mambo yatakwenda katika mazingira kama haya. Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka utajiona haya tunayosema unayo, jitahidi sana upate dawa yako bora. Hii inaitwa al-ibtal, ambaye ni mujarrab kwa kubatilisha, kuvunja vunja, kutegua tegua, kuondosha athari na mashakili ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana mkubwa huyu akasema sehemu ya nne katika sehemu hatari sana ambazo zinaweza kumsibu mwanadamu, akasema ni masun daimun. Kuna mwanadamu ambaye amesibiwa na athari za uchawi, lakini uchawi huu unakuwa umedumu kwake kwa nyakati zote. Kila mahala ukimwona amesibiwa na athari hiyo, anaumwa, yani hakuna fursa ambayo inaweza kumwacha hata dakika mbili akabaki kuwa salama. Hii ni hatari sana, inaweza kuwasibu baadhi ya watu. Biidhnillah, kupitia dawa yako bora hii Ambayo inaitwa al-ibtalu sihr, huenda ikawa ni sababu madhubuti ya kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qudama naye anasema katika hali ifuatayo, anasema asihru yaktulu, anasema uchawi namna ulivyo una uwezo wa kumuua mwanadamu, wayumarid, na uchawi una uwezo wa kumsababishia mwanadamu maradhi yanayotafsirika katika duru za kidaktari na hata yale ambayo yasiyotafsirika katika duru za kidaktari. Bwana mkubwa huyu ambaye ni Ibnu Qudama anasema katika hali za namna hiyo. Lakini akasema wayakhudhu rajula an imraatihi fayamnauhu an wataiha, kuna wakati uchawi ukimsibu mwanadamu una uwezo wa kumfunga mwanamume asiweze kuliendea vema tendo la ndoa, hasa pale anapokuwa na mkewe katika hali za aina kadha. Kuna baadhi ya wanamume sio imara katika tendo la ndoa, na si kwa sababu wana maradhi ya kibaiolojia, la, ni kwa sababu tayari wamepigwa na athari za uchawi, uchawi ambao kaenda kudhuru katika mfumo mzima wa testosterone, homoni hii. Hali hii ikapelekea ushukaji wa utendaji katika pale nyumbani anapokuwa na mkewe katika mazingira kama haya. Ibn Qudama anasema miongoni mwa uchawi upo ambao una uwezo wa kumzuia mwanamume akashindwa kuliendea vema tendo la ndoa akiwa na mkewe katika mazingira kama haya. Ewe ndugu yangu ambaye unajiona katika hali ya namna hii, jitahidi sana uipate dawa yako bora hii ambayo inaitwa Ibtal, ambayo ni mujarrab katika kutegua tegua, kuondosha, kuua na kumaliza matatizo ya uchawi ambao umekudhuru kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu anasema sihru yusabbibu al-alama almuntaqila. Anasema bwana mkubwa huyu ya kwamba uchawi namna ulivyo huwa unasababisha maumivu yenye tabia ya kuhamahama. Yaani unasababisha uchawi maumivu ambayo yana tabia ya kuhama. Ndio kuna baadhi ya watu wako hivyo, leo atakwambia tumbo linauma sana, baada ya muda atakwambia imehamia kifua kinabana sana, baada ya muda atakwambia kichwa kinauma sana, baada ya muda atakwambia mifupa mifupa jamani, basi ili mradi, baada ya muda atakwambia macho jamani, baada ya muda sisikii kitu, masikio yameziba. Basi ili mradi mtu atakuwa katika mazingira kama hayo. Miongoni mwa uchawi upo ambao una tabia ya kutengeneza maumivu yenye tabia ya kuhamahama, waljunun, hata wenda wazimu. Kuna watu wamefikiwa na maradhi ya ukichaa, mtu amekuwa kichaa au mwenda wazimu, lakini sababu ni uwepo wa uchawi katika hali za aina kadha. Hivyo ewe ndugu yangu, jitahidi sana upate dawa yako bora hii inayoitwa al-ibtal, ambayo ni mujarrab katika kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Ibn Qudama anasema asihru yuathiru ala alabdani walqulub, anasema pia uchawi una tabia ya kuleta athari mbaya sana katika miili ya binadamu na hata katika mioyo yao. Ndio kuna watu wana presha, asili ya presha zao ni uwepo wa uchawi katika miili yao. Kuna watu wana tatizo la mapigo ya moyo kuwa hayaendi sawa, asili ya mapigo hayo kuvurugika ni uwepo wa uchawi katika miili yao. Basi hii ni hatari sana kama alivyosema bwana mkubwa Ibnu Qudama. Lakini waluqul, na hata akili zao. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na akili salama katika baadhi ya nyakati, lakini baadhi ya nyakati akili zinaharibika, zinavurugika. Pia ni kwa sababu ya uwepo wa sihri au uchawi uliojikita na kukaa katika miili yao. Ewe ndugu yangu ambaye unaona haya mashakili tunazungumza unayo, jitahidi sana uipate ibtalu sihri katika dozi yake, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena katika hali ya namna hiyo, asihru yarbutu ani nisa. Bwana mkubwa huyu akasema pia uchawi una uwezo wa kuwafunga baadhi ya kina dada na kina mama. Kuna kina mama hata ukienda katika duru za kidaktari na za kimaarifa, wakifanyiwa vipimo katika vizazi vyao viko salama, viko sawa, havina tatizo, lakini natija ya watoto inakuwa ni tabu. Kumbe uchawi tayari umekusha kwenda kujikita katika vizazi vyao, hivyo umewafunga vizazi katika mazingira kama Haya. Miongoni mwao ndo hawapati kabisa ada bila sababu zinazotambulika kidaktari katika mazingira kama haya. Ibtalu sihri ina uwezo wa kwenda kuvunja nyumba ya uchawi uliojikita na kukaa katika vizazi vya kina mama, hivyo kuwaacha wakiwa imara, wakiwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe mkazi wa ardhi hii ya Mombasa, fanya haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufika hotelini hapa Munawwara inayopatikana Bondeni, ili ujipatie dawa yako ya al-ibtal katika utendaji uliokuwa bora. Watu sasa huko mitaani wanafurahia yale mazuri biidhnillah baada ya matumizi ya dawa yao bora al-ibtal biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qudama anasema asihru yusabibu min amradhi shalal, lakini kadhalika uchawi una uwezo wa kusababisha maradhi ya kupooza, maradhi ya kuparalyze, al-amradhu luqwa, pia maradhi ya kiharusi. Kwa maana kuna mtu mdomo umekwenda upande, mkono na mguu umepotea, basi bila shaka lau kama utapata fursa ya kupata dawa yako bora hii inaitwa al-ibtal, na ikatumika kwa utaratibu uliokuwa bora kutokana na umri na ukubwa wa tatizo lako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuponya kwa hurma na utukufu wake. Humu imechanganywa mimea madhubuti sana katika kumaliza mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwake ipo mimea iliyotajwa ndani ya Qur'an, na miongoni mwake ipo mimea ambayo haikutajwa ndani ya Qur'an, bali imefanywa istimbatu biidhnillah na majambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, hii ndiyo ibtalu sihri na hii ndiyo al-ankisi katika kumaliza mashaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Njoo sasa ewe ndugu yangu, tumeongeza wiki moja uwepo wetu hapa katika ardhi ya Mombasa, na hata wewe ambaye ulikuwa mbali, kuna watu wametoka Nairobi wamekuja Mombasa, kuna watu wametoka Garissa wamekuja Mombasa, kuna watu wametoka maeneo ya mbali kabisa huko wamekuja hapa Mombasa. Vipi wewe mkazi wa hapa Mombasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Kama hilo halitoshi, kuna watu wameagiza dawa zao wakiwa Nairobi, kuna watu wameagiza dawa zao wakiwa Kisumu, kuna watu wameagiza dawa zao wakiwa Garissa biidhnillah. Vipi kwako ewe ndugu yangu ambaye umeupata ujumbe? Tumia fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pigie kwa namba zetu hizo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.